Hii movie yetu leo inaitwa Wait For You. Mimi ni Lucy K, hii hapa ni Story Time 360. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kwenye nyumba hapa kuna huyu jamaa hapa ambaye ni mshua kinoma, yani ana pesa na anaishi na mke wake pamoja na mtoto wake wa kike ambaye ni mtoto pekee ambaye anaye. Sasa alikuwa ameshtuka hapa kwenye ndoto. Mke wake anamwambia una shida gani mume wangu? Akasema kwamba nahisi ni ndoto tu. Jamaa akawa ameamka kwenda kumwangalia binti yake kama yuko salama ama vipi, kwa sababu anaonekana kama aliota kitu kibaya kidogo. Sasa huyu mshikaji anampenda sana binti yake, yani kwa sababu ndo mtoto pekee ambaye anaye, kwa hiyo huwa anamwangalia sana. Hapa ameenda kumwangalia chumbani binti yake anaitwa Sharon. Ameingia anakuta Sharon amelala. Akasogea pale akawa anamwangalia, akaona okay sawa, yuko salama. Lakini kama anataka kuondoka hivi, machale akamcheza kwamba huyu mbona kama ametulia sana. Ikabidi aende kumfunua ajue kwamba binti yake amelala ama vipi. Sasa anafungua anakuta Sharon alikuwa hayuko pale. Yani ameweka mito, amecheza zake. Ni binti ambaye anapenda sana club na vitu kama hivyo hapo. Sasa hii issue ikamuumiza sana mzee kwamba huyu binti ameenda wapi? Akamuita mke wake ambaye anaitwa Claudian. Claudian, njoo. Amefika akamwambia kwamba Sharon yuko wapi? Mama mwenyewe anashangaa kwamba Sharon alikuwa amelala hapa. Anasema hayupo, si unaona amepanga mito hapa, hayupo sasa hivi hapa. Ameenda wapi usiku huu hapa? Wote wakawa na maswali kwamba huyu binti ameenda wapi usiku huu. Sasa kumbe Sharon bwana alikuwa na bwana wake huyu hapa anaitwa Eric, na walikuwa wametoka zao club, na kama unavyoona hapo amemshusha nyumbani na Eric akawa anaendelea na safari zake. Sasa Sharon ameshuka, kama unavyomuona alivyovaa pia ni mavazi fulani mafupi sana. Ameingia getini hapo akaona okay, kila mmoja amelala na akaruka geti. Yani inaonekana ndo kawaida yake kila siku akiwa anatoka usiku anarukaga geti ili. Na kwenye nyumba kuna mlinzi anaitwa Uncle Ruben, lakini ni mzee kidogo, kwa muda mwingine huaga anapitiwa analala. Basi akati ameshuka hapa, amevuka geti la kwanza kwa sababu kuna mageti mawili. Amefika geti la pili, anageuka, anakutana na huyu mzee ambaye ni Uncle Ruben. Anamwambia kwamba umetoka wapi? Wazazi wako wanajua ulipotoka. Basi wakati huo Uncle Ruben ikabidi waite wazazi kuwaambia kwamba binti yao alikuwa ameondoka ndani ya nyumba. Baba akaanza kumuuliza kwamba ulikuwa umeenda wapi? Sharon akadanganya akasema kwamba nilipata emergency, rafiki yangu alikuwa ana party, ilikuwa birthday yake na nimepata ujumbe huo muda umeenda kidogo, nikaamua kwenda bila kuambia. Mzee akasema kwamba tangu lini unatoka kwenye nyumba bila kusema? Basi mama akawa anamtetea binti yake. Mzee akasema kwamba kwa hiyo unamtetea binti yako, si ndio? Unaona alichokifanya ni sawa? Mzee akawa nuna zake akaondoka. Basi mama ikabidi amvute binti yake ampeleke chumbani. Binti akaanza kulalamika. Kwani mzee mbona mimi simuelewi? Yaani leo ananipenda, kesho anipendi. Yaani kitu kidogo tu kama hichi hapa ameanza kuninunia kweli? Mimi nimetoka nimeenda kwa rafiki yangu kwenye party. Sasa ni kitu kibaya hicho. Natakiwa niwaage kila siku. Mimi nimeshakuwa binti mkubwa. Mama akasema ehe, kama ulivyosema mwenyewe umeshakuwa binti mkubwa, inabidi uanze kufanya vitu kama mtu mzima sasa. Sio unatoka toka tu hapa kama vile hujielewi. Mtu mzima anatoka sehemu anaaga kwa sababu bado unaishi kwa wazazi wako. Na babako sio kwamba ameongea vile amekuchukia au hakupendi, anaongea vile kwa sababu anakupenda sana na anajali kuhusiana na wewe. Basi Sharon alikuwa haelewi hichi kitu. Anaona kama vile baba yake hampendi na hamtakii mema labda. Umeona? Mama yake akasema kwamba kwa hiyo tabia utakuwa ni binti sijui wa aina gani, kwa sababu sitopenda kabisa kuona kwenye hiyo tabia ambayo unayo. Jibadilishe. Akaondoka zake. Sharon anaona kama vile ameshakuwa, alafu wazazi wanamzingua tu. Basi pamekucha huku na tukuja kumuona mzee wetu hapa Uncle Ruben amefungua geti. Jamaa yetu Parobens ambaye ndo bosi alikuwa anatoka hapo. Akamwambia samani, samani mkuu. Akasema nitaka nikupe taarifa. Akasema taarifa gani tena? Mzima? Akasema ya, nitaka niseme kwamba kuna kijana wangu ambaye amefunga chuo anataka kuja kunisalimia. Sasa sijajua kama utaniruhusu aweze kuja kukaa na sisi hapa kwa muda fulani ambao yuko likizo. Basi Paroben akasema haina shida. Namkaribisha kijana wako aje tu. Basi akawa amefurahi sana. Umeona sasa baadaye tunakuja kumuona Sharon ametoka, amemwangalia yule mzee, si ndo aliyemchongea siku ya jana. Basi akamkata jicho kinoma, ni wewe mshenzi wewe. Kapiga sionyo moja afu kaondoka zake. Basi mzee akaona okay, sawa, nishakuzoea mimi. Sasa tunakuja kuona huyu jamaa huku ambaye ni boyfriend wa nani? Wa Sharon, anaitwa Eric. Alikuwa anapiga simu kwa nani? Kwa Sharon. Sharon amepokea simu hapo, baby vipi? Jamaa anasema kwamba baby, sikiliza, nataka unisaidie kitu. Kitu gani? Na shida na pesa, na shida na kama 30,000 naira hivi. Akasema hiyo pesa yote baby mimi naitoa wapi sasa hivi? Unajua nimetoka kumuomba mzazi wangu hela siku sio nyingi zimepita. Jamaa akasema fanya chochote baby, si unajua nina shida na hiyo pesa, nina shida sana na hiyo pesa.
Akasema siwezi kwa sasa hivi kwa sababu wazazi wangu hawezi kunielewa, hiyo ni pesa nyingi sana. Nimetoka kuchukua pesa sio muda mrefu, nielewe basi. Jamaa akasema kwamba sasa sikiliza nikwambie kitu. Kama unapenda mahusiano endelee, nakupa siku 3 uweze kunipatia hiyo pesa kwa sababu mimi na shida nayo. Unataka uniambie nini kwamba eti una pesa kati ya wazazi wako na hela? Akawa amekata simu. Huyu jamaa bwana anavuta madawa ya kulevya, umeona? Na hichi ni kitu ambacho kinamfanya atumie pesa nyingi sana, na hana pesa, hana maisha. Kwa hiyo kitu pekee ambacho ameona ni kinaweza kumsaidia kupata hayo madawa ni huyu Sharon ambaye kwao ana pesa. Umeona? Sasa Sharon ameshapewa mzigo hapo kwamba ana siku 3 za kuweza kuhakikisha jamaa anapata hiyo pesa. Na Sharon anampenda sana huyu mshikaji. Kwa hiyo huaga anafanya chochote kwa ajili ya mshikaji. Ametoka zake leo huko nje, anagonga gate hapo limefungwa. Akaja huyu kijana hapa anaitwa Steve. Ni mjukuu wa yule mzee pale ambaye ni gateman, amefungua geti. Sharon akamwangalia huyu, mimi nagonga geti muda wote hapa, mlikuwa wapi? Afu wewe ni nani? Akasema samahani, mimi naitwa Steve, ni mjukuu wa Mr. Ben, Mr. Ruben. Akasema sasa mbona mimi nagonga geti muda wote hapa afu hamfungui? Akasema tulikuwa, akasema mtulie kwanza. Chana mimi, akawa ameondoka zake. He, Steve akaona okay. Mbona huyu binti wa moto? Yaani anang'aka tu dakika 2 na umetoka kujuana, umeona? Sasa baadaye amekuja Paro Benz mwenyewe ambaye ametoka kazini, akashusha kioo pale baada ya Steve kufungua geti. Akasema sasa hivi saa. Akasema nzuri, bila shaka wewe ndo mjukuu wa Mr. Ruben, si ndio? Akasema ndio, naitwa Steve. Akasema okay sawa, vipi chuo kinaendaje? Akasema sawa, salama kabisa. Akasema okay sawa, basi karibu hapa nyumbani kwetu. Akasema nashukuru. Jamaa akawa amefunga zake geti na akawa ametambulika tayari kwamba ni mjukuu wa Mr. Ruben ambaye ni mlinzi wao, kwa hiyo anakaribishwa hapa. Basi wakati wanakula siku ya leo, mama akaanza kuongea kwamba yani nikiona Sharon umepika chai, basi kuna kitu ambacho unataka kusema. Haya, niambie kitu gani ambacho unataka kusema. Sharon akasema mama bwana hapana. Akasema sema, mimi najua kuna kitu nataka kuongea. Akasema okay sawa baba, nina shida na pesa. Baba yake ehe, na mimi nilijua tu upike tu wewe bila sababu. Ah, shingapi? Akasema nataka 30,000. He, babake mwenyewe akashangaa. Nimetoka kukupa 50,000 naira muda sio mrefu kama pocket money yako. Umemalizaje hiyo pesa? Na hiyo pesa nyingine unataka ya nini? Akasema baba, na shida. Akasema shida gani? Actually baba yake akasema basi. Unajua ukishasemaga actually basi unajua tu unaenda kutengeneza kitu. Yaani unatengeneza matatizo, sio kitu cha uhalisia. Siwezi nikakupa hiyo pesa kabisa kwa sababu unanidanganya na nimetoka kukupa pesa sio muda mrefu. Basi Sharon akasema kwamba baba, nina shida na hiyo pesa kwa sababu sio mimi mwenye shida, ni mtu nataka niokoe maisha yake. Akasema nani unataka kuokoa maisha yake? Akasema rafiki yangu Lisa anaumwa. Akasema anaumwa? Ndio, na ni ugonjwa mbaya sana, inawezekana ni kansa, hataki kuniambia. Akasema okay sawa, sikiliza, nitamtuma Dr. Jude aweze kutuma hiyo pesa kwa hiyo binti, nitajie jina lake halisi na nitajie address yake ili aweze kumpelekea nyumbani pesa. Sasa tunajua kwamba sio binti anayetaka hiyo pesa, ni boyfriend wake. So akawa ameshindwa kabisa kutoa address na jina kamili. Babake akasema basi sawa, kama huwezi, siwezi nikakupa hiyo pesa. Akawa ameondoka zake. Basi ameondoka, mama anamwambia kwamba hivi wewe kila siku unaomba pesa za nini? Unapeleka wapi hizo pesa? Mimi nakumbuka babako ametoka kukupa pesa na mimi nikakupa pesa. Sasa hivi tena unaomba pesa za nini? Akasema mama, kwani mimi sina haki ya kuomba pesa? Akasema hapana, lakini umezidisha. Na hiyo pesa jua kabisa hata mwenyewe siwezi kukupa. Kama babako amegoma kukupa na mimi siwezi nikakupa kabisa. Basi mama akawa amezira pia kumpa pesa na akaondoka zake. Basi leo huku mzee anatoka kwenda kazini anamkuta Steve alikuwa anasafisha gari. Akasema, Steve, umesafisha gari? Akasema ndiyo mzee, nimeona kama vile lina vumbi. Akasema okay, sawa, umejiongeza sana, nashukuru kwa sababu napelekaga mimi car wash muda wote. Akasema hamna shida mzee. Umeona? Jamaa anataka kuondoka. Akamwambia kwamba vipi mzee, naweza nikapata ruhusa pia kusafisha pool? Jamaa akasema lakini ile pool kuna mtu special anakuja kusafisha. Akasema hamna, kwa sababu mimi nipo nyumbani na sina kazi, naweza nikasafisha. Basi jamaa akasema haina shida, unaweza kusafisha pia. Umeona? So Steve ni mtu ambaye anajituma sana kwenye nyumba ya mzee hapa. Basi huku upande wa pili Sharon ameingia kwenye chumba cha baba yake. Akaanza kufungua drawer hapo kutafuta pesa kwa sababu boyfriend wake ana shida ya pesa, si unajua? Basi akawa anaangalia kwenye drawer huku kuna kiasi chochote anaweza akapata akamtumia boyfriend wake, lakini bahati mbaya mzee alikuwa hajaacha pesa kwenye hiyo drawer yake hapo. Basi akawa amechukia kinoma. Ametoka nje huku akawa anaongea na simu. Sasa tunamuona huku Steve alikuwa anamwagilia zake maua, akamuona huyu binti hapa, akamsalimia. Vipi mrembo, umeamkaje? He? Sharon akageuka. Umeongea na mimi? Akasema ndio, nimekusalimia. Akasema una kichaa eh? Akasema kwa nini nimekusalimia tu? Akasema unaweza kunisalimia mimi? Yaani mimi hujui ni bosi wako hapa. Unanisalimiaje hivyo? Huna hadhi ya kuongea na mimi kabisa, umenielewa?
Ukiniona mimi nipite tu. Basi akawa anamwambia mshikaji kwamba hana hadhi ya kuongea na yeye kwa sababu hawaendani, level zao ni tofauti sana. Umeona? Basi Steve akaona oh, sio kesi, wewe nenda tu, haina noma. Si una pesa bwana, umeona? Basi usiku tunakuja kumuona hapo Mr. Amin Uncle Ruben amekuja kaa hapo. Alikuwa amelala. Huyu mzee anaumwa kidogo. Sasa Steve akamwambia vipi, unaendeleaje sasa hivi? Akasema naendelea vizuri, mjukuu wangu. Akasema sawa babu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi huyu binti wa hii nyumba mbona ana tabia mbaya sana eh? Ni mtu ambaye anaonekana na kiburi, ana jeuri kwa wazazi wake. Kwani kwa nini anafanya hivi? Uncle akasema kwamba sikiliza, unajua huyu ni binti ambaye ni binti wa kipekee kwenye nyumba na anapewa kila kitu, analelewa kimayai sana. Sasa wazazi sasa muda mwingine wanashindwa kumwenda kwa sababu ya tabia ambazo wenyewe wamemzoesha kuwa nazo. Kwa hiyo hauwezi ukasema kwamba anakosea sana au anafanya vitu vibaya kwa sababu wazazi wenyewe pia ndo wamemzoesha, especially mama yake. Baba yake kidogo huwaga anataka aweze kunyoka kwenye mstari, lakini mama yake anamlea sana vibaya. Akasema ese, yani mimi nashangaa sana kwa sababu nikifikiria ningekuwa mimi nina uwezo na nafasi kama hii hapa, aise ningefanya kila kitu perfect, nisingekuwa na mchezo kabisa. Huyu binti mimi ningekuwa kakake, aise ningemnyosha. He, mzee akasema sikiliza, umesikia? Hakuna mtu ambaye anaweza akaniajiri mimi kwenye kazi ya kuwa gateman akanilipa pesa nzuri kama unavyolipa kwenye nyumba. Kwa hiyo nakuomba usifanye chochote cha ujuaji kwa huyu binti. Hatuwezi kupoteza hii kazi, ndio inayokusomesha unajua. Basi akawa anampatia warning mjukuu wake kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza katokea kama ataweza kumess up na ule binti, kwa hiyo amwache kama alivyo. Basi Steve akasema haina shida, mimi ndamwacha, siwezi kumfuatilia kabisa. Sasa leo huku anasafisha zake meza hapo nje, alikuwa kifua wazi, akawa ametokea zake Sharon. Akaambia hivi, wewe unakaaje kifua wazi? Hebu vaa shati. Basi jamaa akasema haina shida, nisamee. Akamchukua zake shati amevaa. Sasa wakati anavaa, Sharon macho yote hapo kwenye kifua cha mshikaji. Yaani akawa anamwangalia mshikaji kama vile hajai kuona mwanaume akiwa kifua wazi. Basi jamaa akamaliza akasema vipi hapo si fresh? Akasema unasemaje? Akasema hapo si fresh. Akasema yeah, hapo sawa. Akamondoka zake. Basi huku upande wa pili anakuja Parobens, ameshuka zake hapo kwenye gari. Sasa Steve ana tabia kumpokea huyu mzee hapa, akishuka anapeleka vitu vyake ndani. Sasa wakati ameshuka akawa amempokea hilo mini karatasi hizo zilikuwa na design za mavazi. Akawa ameangalia amevutiwa nayo, akasema wow, hizi ni nzuri sana. Mzee akasema yeah, of course hizi ni design mpya za kampuni yetu mpya ya mavazi. Sasa nimepewa hizi niziangalie ni zipi ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi tuzipitishe. Akasema saa hizi zote ni nzuri kwa kweli, zinavutia. Akasema yeah, nataka nijipatie muda niangalie, afu niangalie kama kuna new design tunaweza kaweka. Jamaa akatoa ushauri akasema kwamba vipi kama ukatengeneza, kwa sababu umesema ni kampuni ya mavazi, kwa nini msitengeneze viatu special kwa ajili ya watu wajawazito, wanawake wajawazito, kwa sababu wanapata shida sana. Nimekuja kufuatilia kwa uchunguzi wangu kwamba wanawake wajawazito huwaga wanakuwa uncomfortable, wanashindwa kuvaa viatu vya kawaida wakati wa kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo mkiwatengenezea viatu vyao special ambavyo vitakuwa comfortable kwao, nadhani mtatengeneza biashara nzuri sana. Akasema kwa nini umefikiria hivyo? Akasema sijui tu, ni kitu ambacho kipo kichwani kwangu, naoneaga huruma sana wajawazito. Akasema mamako yuko wapi? Akasema mamangu mimi alishafariki muda mrefu. Jamaa akasema okay, safi. Ni idea nzuri ambayo umenipatia. Sawa, kapeleke begi langu ndani. Akawa amepeleka begi ndani. Umeona, amepeleka chumbani kwa huyu mzee hapa, Parobens, umeona? Sasa kata amepeleka begi chumbani, anakuta da, chumba ni kizuri hiki. Akaona okay, so kesi, akaweka begi akaondoka zake. Sasa kati anaondoka, tunamuona Sharon alikuwa amemuona huyu mshikaji anatoka kwenye chumba cha babake. Sasa Sharon kumbuka alikuja mara ya kwanza kwenye chumba cha babake na akakosa pesa. Basi alivyoenda raundi hii hapa, alikuwa anaenda kwa ajili ya kuangalia begi la babake lina nini. Mzee amefika ndani hapa, anamkuta mke wake, kamkumbatia. Kaambia vipi, nimemwona Steve amepeleka begi lako juu. Akasema yeah, of course. Afu yule kijana, sasa yule kijana heshima sana. Yaani ni kijana ambaye anaonekana na future, anajielewa. Unajua vijana wa design ile pale nje sasa hivi wanavuta madawa, wezi, lakini yeye ameamua kujituma, anafanya kazi, anasoma, yani nimempenda kwa kweli yule kijana. Akasema yeah, of course ni kijana mzuri. Basi huku upande wa pili Sharon ameingia kwenye begi la babake akachukua dollars, alizikuta dollars hapo akachukua zake akachimba. Umeona? Basi huku upande wa pili sasa mama anamwambia kwamba binti, I mean mzee anamuuliza kuhusiana na binti yake. Mama anasema kwamba yupo. Akasema lakini binti yako ampendi sana Steve. Jamaa akasema kwamba ni ampendi kila mtu humu ndani, sio Steve tu, hata wazazi wake hatupendi. Yaani mzee anajua kabisa kwamba binti yake ni Ayusho. Basi usiku sasa, kumbuka Sharon amepata pesa. Basi akawa ametoka zake nje, amempigia boyfriend wake wakutane ili ampatie zile pesa. Basi ametoka nje, amefungua geti bila kujua Eric, I mean Steve wala Uncle Ruben akawa ametoka zake nje. Umeona? Basi wakati huo Steve anakuja kumuona kwamba amesikia sauti ya geti, akaona huyu binti anatoka anaenda wapi, akaanza kumfuatilia. Sasa amekuja kugundua kwamba amekutana na huyu mwanaume huku alikuwa anavuta zake mabangi, unaambiwa. Akaanza kuwarekodi. Jamaa limemkumbatia, limshikashika Sharon pale. Sharon akampa pesa huyu mshikaji kwamba pesa yako ulikuwa unahitaji hii hapa. Jamaa kama amefurahi kinoma. Sasa uzuri ni kwamba Steve alichukua video kuwaonyesha hawa watu wawili wakipeana pesa na vitu kama hivyo hapo. Basi moja kwa moja ka Sharon kakarudi zake nyumbani. Leo huku mzee ametoka kazini, amekuja akawa na swali moja tu. Jamani, jana nani alichukua pesa kwenye begi langu? Mke akawa ameshangaa. Mimi sijachukua hiyo pesa. Sharon akasema baba, mimi sijachukua pesa pia. Akasema kwa nini unataka uniambie kwamba pesa ziliota mabawa zikakimbia kwenye begi langu? Kila mmoja akawa ameshangaa. Akasema lakini si wewe jana uliletewa begi ndani? Sharon akasema si nilimuona Steve amepeleka begi lako chumbani, labda ni yeye. Mama akasema ya uliniambia pia Steve amepeleka begi lako chumbani, labda tumuulize Steve. Basi kabidi Steve aitwe aulizwe kuhusiana na pesa ambazo zilikuwa kwenye begi la mzee. Steve anasema kwamba sijachukua pesa. He? Mama akasema kwa hiyo unataka uniambie kwamba hizo pesa zimeruka? Sharon akasema wewe acha uongo na unafiki. Nilikuona jana unatoka kwenye chumba cha baba ulikuwa umepeleka begi lake. Wewe ndio umechukua hiyo pesa, acha kujifanyisha hapa. Mzee akasema wewe subiri. Hauwezi kumuita mtu mwizi akati hujamuona akiwa amechukua hiyo pesa. Ulimuona tu ametoka kupeleka begi langu kwa sababu nilimwagiza apeleke. Kwa hiyo huna mamlaka kusema alikuwa ameiba. Akasema baba unamtetea huyu akati tunajua kabisa moja kwa moja yeye ndo ameiba pesa. Mimi sijachukua pesa kwenye nyumba yako. Steve akasema sikiliza mzee, mimi najua na njaa lakini sijafikia hatua ya kuiba. Sijawahi kuiba hata nilivyokuwa na njaa kali. Sasa hivi at least napata pesa kutokana na babu yangu, siwezi nikaiba. Mama akasema kwa unataka useme kwamba kwenye nyumba yetu hii sasa hivi kuna mtu ambaye amekuja kuchukua pesa kimazingara? Akasema kweli mimi sijachukua hiyo pesa, sina njaa hiyo kweli mzee, nielewe. Mzee akasema sikiliza Steve, nakuuliza swali moja tu, nataka unijibu. Umechukua pesa hujachukua? Steve akasema sijachukua pesa. Akasema basi sawa, nakuamini. Naomba uendelee na kazi zako. Steve akawa ameondoka zake. Mama akasema kwa unasemaje? Akasema Sharon, umechukua pesa hujachukua? Mama akasema subiri. Kwa hiyo unataka kusema kwamba binti yako ndo ameiba pesa kweli? Unamwacha mtu baki aondoke ambaye alikuwa na begi lako, afu unasema binti yetu ndo amechukua pesa. Kwa nini unamtuhumu hivyo? Jamaa akasema sijamtuhumu, nimemuuliza swali kama nilivyomuuliza Steve. Vipi, umechukua pesa Sharon? Sharon akasema sijachukua hiyo pesa baba. Akasema haina shida basi. Basi Sharon akawa amepanic kwa sababu alikuwa ameiba yeye, alafu anajua kabisa amekamatwa. So akawa amejifanya kama amepanic. Baba, kwa nini unaniambia mimi ni mwizi? Akaondoka zake. Mzee akaona okay, haina shida. Sasa baadaye ikabidi Steve amfuate Sharon nje huku amemkuta amekaa. Akakaa hapo. Sharon akamwambia unafanya nini wewe hapo? Una hadhi ya kukaa na mimi? Jamaa akasema sikiliza, nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ni binti ambaye unapata kila kitu kwenye nyumba, unasomeshwa vizuri, unapewa pesa, eh? Hivi unajua haya maisha mabinti wengi huko nje wanayatafuta. Afu cha ajabu ni kwamba unafanya opposite. Yaani baada ya kufanya vitu vizuri unafanya vitu vibaya, unawapa stress wazazi wako. Kwa nini unakuwa hivi? Akasema hivi wewe unajionaje kwani? Unaongea hivyo, unaniambia hivyo wewe kama nani? Akasema kwa sababu nimekuona ulivyokuwa unampa pesa yule mpuzi kule nje ambaye hana maana yoyote kwenye maisha yako, anakufundisha vitu vya kijinga. Akasema nani unamwongelea? Alafu unajua hiyo kitu ambayo unaongelea hakuna mtu anaweza akakuamini. Akasema hawezi kuniamini mtu yoyote. Na evidence. Akawa ametoa simu kumuonyesha kwamba alimrekodi alivyokuwa na ule mshikaji. Sharon akataka kuchukua ile simu, jamaa akasema sasa nataka nikupe kitu kimoja tu. Nenda kwa babako confess kwamba wewe ndio umechukua hiyo pesa na umempatia bwana wako. La sivyo nitamuonyesha hii video. Akaondoka zake. Hii ni kitu ikampatia stress Sharon kwamba yule mshenzi amewezaje kuchukua video. Basi akawa anataka kumpigia boyfriend wake kumwambia kwamba huku nyumbani mambo yameshakuwa mabaya tena. Umeona? Sasa wakati anataka kumpigia, kumbe pia Eric alikuwa anataka kumpigia Sharon. Akasema baby, bora umepokea simu. Akasema vipi? Na shida? Akasema shida ya nini? Isiyo ya pesa tu. Jamaa akasema haya, sio shida ya pesa. Nataka uje kunichukua huku, nilikuwa out na marafiki zangu, gari yangu imezima njiani. Nataka uje kunichukua na gari unipeleke nyumbani. Sharon akasema mimi nakuchukua gari gani wakati mimi sina gari? Jamaa akasema si wazazi wako na gari, chukua gari uje kunichukua. Akasema mimi siwezi hata kuendesha gari vizuri, eh? Siwezi nikaja huku, alafu pia siwezi nikachukua tu gari ya mzazi wangu nikaja kukuchukua wewe, hawezi kuniruhusu. Akasema mimi najua unanipenda, alafu unajua huu ni usiku wa manane, naomba uchukue hiyo gari yako uje kunifuata huku. Kama unanipenda kweli, unajua maisha yangu hapo kwenye riski sasa hivi ni usiku. Basi Sharon akawa amechanganyikiwa. Kumbuka anampenda sana mshikaji na anaweza akafanya chochote kwa ajili yake. Akawa amesikia kama mtu anakuja chumbani kwake, akajifanya amelala. Baba alikuwa amekuja kwa ajili ya kuongea na binti yake kwa sababu anajua amemkosea sana hizi siku mbili, kumtuhumu kwamba ameiba. Kumbe kweli alikuwa ameiba bwana. Basi amekuja hapa akaanza kujiongelesha. Sharon, binti yangu, unajua wewe ni msichana ambaye ulikuwa na tabia nzuri sana. Sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yako sasa hivi, lakini najua wewe ni binti mzuri na hii tabia itaondoka tu hivi karibuni. Jua tu kwamba baba yako Nakupenda sana, nahitaji uweze kuwa binti mzuri siku zote. Basi akawa ameongea maneno na akawa ameondoka zake. Sasa Sharon baada ya kumwona babake ameondoka, akanyanyuka akasema, baba, nisamehe sana, najua unanipenda lakini naomba nifanye hii mara ya mwisho. Basi ameamua kwenda kumchukua boyfriend wake huo usiku na gari ya baba yake. Basi akawa ametoka zake hapo, ameenda getini, anamwambia Steve, fungua geti nataka nitoke. He, Steve akawa ameangalia, utoke usiku huu na gari ya babako? Babako anajua unatoka na gari yako? Na gari yake. Akasema kwamba haikuhusu, na yule sio baba yako, ni baba yangu. Kwa hiyo fungua hiyo geti hapo. Akasema hapana, labda babako aje kuniambia nifungue. Akasema ah, basi tutaona. Fungua hiyo geti bwana. Akawa ameenda kupanda gari hapo. Baada ya kujifungulia geti mwenyewe baada ya Steve kukataa. Akati anataka kutoka, Steve kasimama mbele. Utoki hapo. Akasema ise toka nitakugonga. Akasema utoki. He, huyu binti alivyo na kichasi akawasha gari bwana. Akamgonga Steve na akamuumiza mguu, yani akamtengua mguu. Basi Steve akaanza kulia hapo, hey, Mungu wangu, mguu wangu. Ametoka Uncle Ruben huko. Anamwambia umefanya nini Sharon eh? Wazazi pia wakawa wametoka na wakampeleka I mean Steve hospitali. Huku jamaa yetu amesubiri sana lakini Sharon hakutokea. Basi hospitali huku mzee amechukia kinoma na hasira. Kila mmoja na wasiwasi na afya ya Steve. Basi kikasemaje, unajua Kisharon atakuwa sawa tu. Babake akasema wewe tena kaa kimya wewe, mpumbavu wewe. Hivi wewe unajiona nani wewe? Nimekufanyia vitu vingapi na huna shukurani eh? Yaani kwanza driving school umeenda mara mbili tu. Umeenda mara mbili, nimelipa pesa yangu nimeipoteza. Hujawahi kwenda tena. Sasa hivi unajifanya unajua kutembesha gari eh? Achana tu na afya ya huyu kijana ambaye umemuumiza. Ungetoka nje ungeenda kupata ajali. Hivi mimi nikupatie kitu gani ambacho ujue kwamba sina nakupenda na kuthamini wewe eh? Basi akawa anamsema maneno mabaya sana binti yake hapa na akamwambia kitu kimoja kwamba nimekuchoka. Nimechoka tabia yako. Natamani hata ningekuwa na binti ambaye nimuelewa na mtu ambaye ananisikiliza mimi kama baba. Sio wewe. Unaniaibisha na kila siku unanifanya niwe disappointed na wewe. Basi mzee akawa ameondoka. Sharon akaanza kulia baada ya kuona babake ameongea maneno makali sana. Umeona eh? Basi mama ikabidi amfuate mzee kwenye gari na akamwambia kwamba msamehe, ni binti yetu, unajua ni ukuaji tu ule pale. Mzee akasema hapana, aisee, amezidisha. Yani amekuwa ni mtu ambaye tunampatia kila kitu, tunafanya kila kitu kwa upendo, lakini hasikii, haelewi. Sasa unataka mimi nifanye kitu gani? Mama akawa anamtetea bado binti yake kwamba msamehe, kila kitu kitakuwa sawa. Basi baadaye tunakuja kuona huku mzee ameanza kumuignore binti yake. Akiamka asubuhi binti anamsalimia mzee, hataki kuitikia, anaondoka. Sasa Sharon anamuuliza mama, mimi nifanya nini sasa? Mama yake akasema wewe umesababisha mwenyewe. Yaani hatujamaliza la kwanza umeshafanya la pili. Kwa hiyo mwache mzee wako na hasira, atakuwa tu sawa. Basi wakati huo sasa huku amepigiwa simu na nani? Na Eric boyfriend wake. Anamwambia kwamba kwa nini jana ukuja kunichukua? Kwa hiyo na mama mimi sina thamani kwenye maisha yako. Akasema hapana, hujui hata kilichotokea nyumbani. Nimepata matatizo. Akasema hapana, sitaki kuelewa kilichotokea nyumbani kwenu. Nachojua ni kwamba nimeshajua umeniweka kwenye nafasi gani kwenye moyo wako. Hunipendi wewe, eh? Yaani ulikuwa uko tayari kuniacha mimi nikiwa nahangaika, si ndio? Basi jamaa yetu akawa anajifanya analalamika pale kwamba eti Sharon alimbwaga kwenda kumfuata wakati mwenzie amepata matatizo kwa kumgonga mtu. Jamaa anaendelea kuvuta zake maunga hapo. Umeona? Noma sana, noma sana. Haya ni maisha ambayo ni magumu sana kama kijana ukiwa nayo. Basi huko upande wa pili tunakuja kumuona Parobens amemfuata Steve leo na anamwambia kwamba amsamehe binti yake kwa kumfanyia kile kitendo. Basi Steve akasema kwamba mzee, kikubwa ni kwamba niko hai na nimepata majeraha kidogo, sijapata matatizo makubwa, ila ninachojivunia kwamba nilijaribu kufanya kazi yangu kumsaidia yule binti asitoke usiku ule pale, kwa sababu angepata matatizo makubwa labda. Basi mzee wetu akasema kwamba lakini si umeona alivyokuwa ni mjuaji yule binti? Akasema nimeona na yeah, ana kichwa kigumu kidogo. Basi huko upande wa pili leo tunakuja kumuona Sharon amemfungulia baba yake mlango na akamwambia, baba, nataka niongee na wewe. Hivi baba, tutakuwa hivi mpaka lini? Naomba unisamehe, nimekosea. Mzee akasema kwamba unataka nikusamehe? Siwezi nikakusamehe hivi hivi. Akasema niambie chochote nitafanya basi, niambie chochote. Mzee wake akampa kitu kimoja, akasema ukitaka nikusamehe, kesho Steve anatoka hospitali. Nataka usafishe chumba cha wageni na uweze kumwandalia kila kitu kiwe sawa. Akasema nimwandalie chumba cha wageni? Chumba cha wageni ni karibu na chumba changu baba. Mimi siwezi nikakaa karibu na yule jamaa. Akasema kwamba sio hivyo tu. Nataka pia uweze kumjali na kufanya kazi zake zote ambazo alikuwa anafanya, kwa sababu umemuumiza yeye na hawezi kufanya kazi zake. Na maanisha kufungua geti, kumwagilia maua, kusafisha pool, kufanya vitu vyote ambavyo alikuwa anafanya Steve. Ukitaka nikusamee na turejee kama tulivyokuwa mwanzo, fanya hivyo. Basi hichi ni kitu ambacho alipewa Sharon kwamba kama unataka nikusamee, fanya kila kitu ambacho alikuwa anafanya Steve, lakini pia muhudumie Steve na Mr. Ruben kule nje, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamhudumia babu yake. Basi leo babu ametulia zake getini hapo na mawazo kinoma. Amekuja Sharon. Samani Mr. Ruben, nataka niongee na wewe. Akasema niambie. Akasema anaendeleaje Steve? Akasema Steve anaendelea vizuri.
Atakuwa sawa tu. Akasema kwamba hivi kwani mimi ni mtu mbaya kiasi hicho? Mr. Ruben akasema hapana, kwa sababu sijasema wewe ni mtu mzuri, kwa hiyo siwezi nikasema wewe ni mtu mbaya pia. Akasema lakini angenisikiliza mimi haya yote nisingeyafanya. Yeye mwenyewe alikuwa mbishi. Ananizuia mimi nilikuwa na safari zangu. Kwa nini sasa? Anajifanya kama ndo alikuwa ni baba yangu mlezi au? Mr. Ruben akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu. Hivi hichi ni kitu ambacho unakiongea wewe baada ya kumfanyia yale mwenzio. Unajua umemuumiza na angeweza kupoteza maisha yake kama ungekuwa umemgonga vibaya. Akasema basi nisamee. Mr. Ruben akasema kwamba hapana, inabidi umuombe yeye msamaha, sio mimi tena. Umeona? Akasema aisee, siwezi kumuomba msamaha yule mtu kwa sababu anajikutaga sana. Nikimuomba msamaha ataona kama vile yani ndo nimemuomba msamaha, ndo namkubali kama nini. Siwezi nikamwomba msamaha. Akasema basi sawa, kama hutaki kumuomba msamaha. Sasa leo kakaenda hospitali, kamemfuata huku Steve, kamemwamsha hapo. Steve akasema vipi? Akasema hivi una ongera kwa kufanya maisha yangu yawe magumu. Babangu sasa hivi anielewi, ninapewa kazi za kijingajinga ambazo nilikuwa sifanyi kwa sababu yako wewe. Steve akamwambia kwamba ni vizuri kwa sababu mimi nimefurahishwa na hicho kitu. Utabadilika kidogo kwa kuweza kufanya mambo. Akasema unacheka, unadhani ni mazuri haya? Akasema ndio, mimi nimefurahia. Si wewe ndio ulitaka mimi nipate ulemavu, basi fanya mambo yangu niliyokuwa nayafanya pale kwenu. Muone kaka kamechukua kinoma. Basi huku upande wa pili mzee amekuwa na kauli moja tu hadi kwa mke wake kwamba Sharon atafanya kila kitu ambacho Steve alikuwa anafanya kwenye nyumba kama anataka asamehewe. Mama anasema kwamba huoni kama vile unampa adhabu kubwa huyu binti yetu? Akasema hapana, kama anataka kweli msamaha wangu basi atafanya kile kitu ambacho mimi nimesema. Na sifanye hivi kwa sababu simpendi, nafanya hivi kwa sababu nataka nimbadilishe awe binti mzuri. Basi huko Sharon amerejea nyumbani, ameenda chumbani kwake, aanza kusema, yani mimi nifungue geti, mimi nimwagilie maua. Mimi sio Sharon, I say, siwezi nikafanya hicho kitu kabisa. Na hisi babangu atakuwa ananitania, hawezi kuwa anamaanisha hivi vitu. Siwezi nikafanya, mimi ni binti yake mpendwa hapa pekee. Anaweza kaajiri mtu mwingine, siwezi nikafanya hicho kazi, hizo kazi mimi. Basi leo ndo anarudi Steve nyumbani hapa baada ya kutoka hospitali. Basi amefika hapo, Sharon kameenda kumkumbatia babake. Babake akawa amekataa. He? Kakasema baba, uko serious? Kweli upo serious? Hutaki kabisa kuwa na mapenzi na mimi kama zamani? Babake akasema sikiliza, umeshaandaa chumba cha wageni kama nilivyosema kwa ajili ya Steve? Kameangalia pembeni. Akasema basi sawa. Nilishakwambia usipokubaliana na hicho kitu nitakunyang'anya simu yako, nitakunyang'anya pocket money, yani utakuwa unakaa hapa ndani kama vile mfanyakazi tu wa kawaida. Basi akamuuliza kitu kimoja, uko tayari kufanya hiyo kazi ama nifanye maamuzi yangu mwenyewe? Akasema baba ndafanya. Akasema basi sawa, mpeleke Steve chumbani kwake na uweze kumwandalia chakula. Akasema kuna mabegi yake huku, baba usiachukue, mwache atachukua Sharon atapeleka. Chukua Sharon mabegi mpelekee Steve chumbani. Basi Sharon akafanya hivyo kwa sababu alikuwa hana njia. Amefika huku Steve akasema kwamba okay, nipe chakula nataka ninywe dawa zangu. Kakasema unasemaje? Akasema ndio, umenisikia, nipe chakula nataka ninywe dawa zangu baada ya hapo. Akasema unaniambia hivyo kama nani? Akasema kama mtu ambaye amenisababishia ukilema. Akasema yani wewe kama sio babangu ungeona kama ningefanya haya mambo. Kakaenda kuandaa chakula kwa ajili ya mshikaji. Sasa baadaye kamekuja hapa kanacheka, kapo sebleni kanajichekelesha kenyewe. Babake anamwangalia tu. Sasa mamake kama amerejea na anapiga honi kwenye geti kule. Na kumbuka mzee alishatoa angalizo kwa yule Uncle Ruben kule nje pamoja na Steve wasifungue geti. Yaani Sharon ndo atafanya hizo kazi. Basi mzee anamwambia kwamba usikii kwamba mamako anapiga honi, nenda kafungue geti. Sharon anasema baba uko serious? Akasema ah, unadhani sipo serious? Kafungue hilo geti bana. Basi kaka amechukia kameenda kufungua geti. Baadaye sasa Eric amempigia simu Sharon anamwambia kwamba baby, unajua bado na hasira na wewe kwa kutokuja kunichukua siku ile pale usiku baada ya gari yangu kuzima. Sasa sikiliza, ili uweze kunifanya niwe na hali yangu ya kawaida, naomba unitumie pesa, na shida na pesa. He? Sharon akasema sikiliza, babangu amenizuia, anipi pesa sasa hivi, lakini pia haniruhusu kutoka kwenye nyumba. Kwa hiyo nina maisha magumu sasa hivi, inabidi unielewe, sina chochote. Jamaa akasemaje? Sikiliza, unaweza kuuza hata nguo zako unipatie pesa, na shida na pesa sana. Si unanipenda? Naomba unipatie hizo pesa. Sharon akasema uko serious, niuze nguo zangu kwa sababu yako? Jamaa akasema kwa hutaki au? Eh? Hivi unajua umenikera kiasi gani kwanza wewe usikule ujeje kunichukua? Afu unajua mimi nataka hiyo pesa. Unajua siwezi nikaishi bila kuvuta madawa. Unajua hicho kitu. Basi Sharon akasema basi usijali, nitafanya hicho kitu. Naomba unipatie muda kidogo. Basi ikabidi Sharon anaendelea na maisha yake hapo ndani. Yaani babake akirejea kutoka kazini anafungua geti yeye. Yaani maisha yakawa ya hivi, anamwagilia maua, anahakikisha jamaa yetu anakula vizuri, anapata dawa yake kwa wakati. Yaani alikuwa anafanya hivi vitu kwa ajili ya kuweza kumfurahisha babake. Sasa leo kwa kumkomoa mshikaji kapika chakula akaweka pilipili za kutosha, unaambiwa. Sasa Steve anakula, akawa anaona kuna pilipili. Sharon anasema mbona huyu jamaa kama vile anaendelea kula tu.
Sasa Steve ni mtu fulani humble sana, alikuwa hata hajashtuka ama hakutaka kufanya huyu binti ajisikie vibaya kwa kusema kwamba ameweka pilipili nyingi. Jamaa akawa na washa washa mwenyewe tu hapa, anasema hapa kweli. Basi Sharon mwenyewe akamwonea huruma mshikaji, akaenda kuchukua maji kamletea. Jamaa akanywa maji kinoma. Akamwangalia jicho la ajabu. Yaani wewe mbona usemi kama kuna pilipili nyingi? Jamaa akasema hamna, sikutaka kujisikia vibaya kwamba umezidisha pilipili. Basi akampeleka baadaye chumbani hapo na akamwambia kwamba kwa hiyo unataka kitu gani chingine? Jamaa akasema nataka unifanyie massage, mguu wangu kidogo unauma. Akakaa hapo akaanza kumfanyia massage. Alipoanza kumfanyia massage, Steve akamwambia kwamba hivi unajua wewe sio mtu mbaya, lakini unajilazimisha tu kuwa mtu mbaya. Nimeona hujui uliniwekea pilipili makusudi leo, lakini baada ya kuona naumia ukaniletea maji mwenyewe. Hii inamaanisha kwamba wewe sio mtu mbaya, una act tu kuwa mbaya. Akasema wewe nijaribu, endelea kunijaribu. Kweli bwana, Sharon sio mtu mbaya, lakini ndio hivyo tu. Kama unavyoona ni lover girl kinoma, anafanya chochote kwa ajili ya boyfriend wake. Sasa usiku mzee amekuja kumfuata leo Sharon usiku. Akaanza kuongea naye, akamfunika hapo, akamwambia kwamba binti yangu, najua sasa hivi unapitia wakati mgumu kidogo. Ya, na hichi nilichofanya sio kwamba nakuchukia, hapana, nakupenda na nataka uwe na mstari mzuri, uwe kwenye mstari mzuri. Sasa natumaini utabadilika na utajua kwamba babako mimi nakupenda sana. Basi baba akambusu binti yake akawa ameondoka zake. Basi alivyoondoka mzee, Sharon akaamka. Ah, kumbe baba ananipenda, akanyanyuka akaanza kurukaruka. Ah, nilijua ananichukia kumbe ananipenda. Basi akawa amefurahi kinoma hapo. Basi leo akawa amenyanyuka hapo ana vibe kinoma. Asubuhi amemwandalia chakula mshikaji na kamwandalia dawa yake, kamletea chumbani. Ah, chakula chako hichi hapa na maji hapo. Kula uweze kunywa dawa. Ah, mimi nipo zangu nje. He? Steve akawa ameshangaa. Mbona leo una vibe hivyo? Niambie, share na mimi hicho kitu ambacho kimekufurahisha. Akasema wewe kama nani share na wewe? Ah, mshikaji akasema kwa nini mtu mbaya kiasi hicho hapo mpaka huwezi kushare na mimi? Akasema ah, unataka ujue? Basi sikiza, babangu leo jana usiku ameniambia ananipenda na amenibusu. Kwa hiyo najua kwamba babangu kumbe anichukii, ni ananiaktia tu. Ndio nilichofurahishwa nacho hicho. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako sawa eh? Na ujue kabisa siku sio nyingi na kuacha hapo, unaenda kujihudumia mwenyewe. Jamaa akasema sawa, haina shida. Basi akamekula zake. Sasa baadaye Steve amemfuata Sharon chumbani anakuta anaongea na boyfriend wake Eric. Na anamwambia kwamba baby, nishaandaa vitu vya kuuza, kwa hiyo uje kuchukua hapa nyumbani. Sasa Steve akawa amesikia, akasema hivi una akili vizuri? Akasema nini? Unaongea na mpuuzi, unamwambia aje kuchukua vitu vyako? Akasema sio mpuuzi, ni boyfriend wangu. Akasema boyfriend wako, wewe umeruhusu kwenye maisha yako huyu jamaa aweze kuendesha anavyojua yeye? Eh? Hapo upo tayari kuuza vitu vyako kwa sababu yake kweli? Akasema wewe sikiliza, fanya maisha yako na ujue kiasi gani nampenda huyu mshikaji. Basi akaambia haina shida. Sasa bahati mbaya au nzuri, kumbe jamaa alikuwa hajakata simu na alikuwa na mwanamke mwingine huko alipo. Akawa anasikika huyu mwanamke kwamba kwa hiyo Sharon anahisi kama vile wewe unampenda sana eh? Angejua maskini ya Mungu eh? Mwacha tupe pesa sisi tuendelee kwa maisha yetu. Basi Sharon akajua kwamba yule boyfriend wake Eric kumbe ana mwanamke mwingine na wanamtumiaga tu kupata pesa na kufanya starehe zao. Sharon akawa amechukia kinoma, ameenda chumbani, I mean ameenda chooni huko amejifungia. Ah, Steve anamuita, "Em Sharon, toka chumbani huko. Toka huko chooni, njoo chumbani huko." Akasema siwezi, niache mwenyewe. Basi kabidi wakati huo sasa jamaa yetu aende kwenye simu ya Sharon akatype kwa boyfriend wake kwamba baby, tukutane kwenye mtaa fulani hivi sehemu ya wazi, nikupatie hizo nguo uweze kuziuza. Jamaa akajua kweli ni Sharon bwana, akasema hamna shida nakuja. Sasa kumbe ni Steve mwenyewe akawa amefunga safari na amemkuta mshikaji huku anasubiri zake nguo. Basi baada ya kumuona Steve akasema subiri, wewe ni mfanyakazi wa kina Sharon vipi? Amekupatia hiyo pesa? Em, nipe hiyo pesa aliyokupatia. Unaambiwa ukakatwa ngumi hapo, wakaanza kugombana bwana. Sasa bahati mbaya tunajua Steve ni mgonjwa bado hajakaa vizuri. Jamaa likambeba likamtupa huko, akawa anashindwa kunyanyuka. Basi likaanza kumkaba, likaanza kumpiga, unaambiwa na jamaa lina influence ya madawa, basi likaanza kumpiga kinoma hapo. Steve akawa amekabwa na akawa amepata majeraha. Sasa wakati huo Sharon huku nyumbani hajui chochote. Anatafuta simu yake akakutana na message kwamba nenda kamuokote mpumbavu mwenzio uliomtuma huko, nimemuumiza vibaya mno. He? Ndio anajua kwamba kumbe Steve alitoka kwenye hiyo nyumba akawa amemfuata nani? Kumfuata Eric baada ya kuona message kwamba alipanga kukutana kwenye sehemu. Basi akawa amemfuata kule akiwa na mtu, wakamsaidia nani? Kumsaidia Steve na kumpeleka nyumbani. Sasa amefika nyumbani huko anamwambia kwamba hivi wewe una akili vizuri? Una risk maisha yako kwa ajili yangu mimi? Na unajua kabisa ni mgonjwa. Jamaa akasema kwamba mimi unadhani ningevumilia kuona jamaa anaongea na wewe vibaya vile, afu mimi nimwache? Hapana, singeweza kuvumilia. Akasema kwa ulikuwa uko tayari kuvumilia kufa kwa ajili ya upumbavu wako, si ndio? Yule jamaa huwezi kupigana naye, anavuta madawa, anatumia vitu ambavyo vingemshawishi afanye kitu kibaya kwako. Basi akaanza kumuonea huruma mshikaji, umeona eh? Huku upande wa pili leo tunamuona Steve amenyanyuka, amekuja kutafuta kitu kwenye chumba cha Sharon. Sharon anasema unatafuta nini?
Akasema subiri, kuna kitu nimekipoteza huku. Akanaangalia, anafungua makabati. Sharon akanyanyuka. Wewe sikiliza, usifungue makabati yangu kama hivyo. Una nini wewe kwani? Akasema ehe, of course, nimepata nilichokuwa nakitafuta. Nilikuwa natafuta hichi kitu ambacho umenionyesha hapa. Unajifanya kama wewe ni mtu ambaye ni una roho mbaya, unakaa mwenyewe chumbani kwako unawazawaza kijinga. Mimi najua wewe hauko hivyo. Wewe ni binti mzuri, wewe ni binti ambaye ni msikivu na ni una moyo wa upendo. Sasa sitaji uwe hivyo, nataka uwe kwenye hali yako ya kawaida kama unavyotakiwa kuwa kama binti wa siku zote. Umeona? Sharon akasema kwamba una uhakika gani kama mimi nina moyo wa upendo? Akasema najua kwa sababu na uona na nimesha ushuhudia. Wewe ni binti mzuri, unajua hilo. Usiwe na kisirani kisirani kama hivi, unakuwa mbaya. Basi Sharon baada ya kubembelezwa kama hivyo akaanza kucheka. Akasema kweli, mimi nakwambia kweli, wewe ni binti mzuri sana. Na hutaki kununa, unatakiwa muda wote wewe una smile. Sharon akaanza kulia, akamkumbatia mshikaji kwamba jamaa anaonekana anamjali sana. Basi leo huko anabadilishiwa bandage mshikaji na akawa anafanyiwa massage pale. Mshikaji akazidi kumpa sifa zake tu kwamba wewe ni binti mzuri. Basi wakajikuta wameanza kuwa na bond na anamfundisha jinsi ya kutembea vizuri hapo ili aweze kukaa sawa. Basi wakajikuta wanaenda kumwagia maua pamoja, wanacheza, wanaandika pamoja, wanaangalia TV pamoja. Yani walikuwa wanafanya mambo mengi sana pamoja. Umeona? Mpaka kupika wanapika pamoja. Wakajikuta wameingia kwenye mahusiano. Umeona? Sasa siku ya leo jamaa yetu anashuka hapa, wazazi walikuwa wamekaa hapa na Sharon. Wazazi, mama akasema, Steve, unaonekana sasa hivi kama umeshapona hivi. He, kakadakia ka Sharon. Ah, mama hajapona. Akasema hajapona vipi wakati mimi namuona anatembea vizuri? Akasema wewe mimi ndo naye mhudumia, najua hajapona. Huyu jamaa anazugaga zugaga kama yuko sawa, lakini hayuko sawa bado. Mama akamuuliza Steve, Steve, uko sawa au bado hujapona? Steve ikabidi aseme kwamba bado kidogo nasikia maumivu, baada ya Sharon kumkonyeza kwamba sema hujapona ili uendelee kufanya mambo alikuwa anayafanya. Basi mama akasema haina shida. Umeona? Leo wakawa wanatembea zao huku Sharon pamoja na Steve, na bahati mbaya au nzuri wazazi walikuwa kwenye gari yao wanarejea nyumbani. Basi mama akawa amewaona barabarani kwamba hivi yule si Sharon pamoja na Steve yule? Hao mbona sasa hivi wanaona wanatembea tembea pamoja, wana kitu gani? Mzee akasema kwamba sijajua, lakini ninachojua ni kwamba yule kijana ana tabia nzuri na anamfundisha mambo mazuri binti yetu. Kwa hiyo hamna shida, hauna haja ya kuwa na wasiwasi naye kabisa. Mama akasema lakini hapana, vipi kama wanatoka kimapenzi? Mzee akasema haina shida kabisa, yule kijana ni mzuri. Umeona? Basi anaendelea zake Sharon kufanya mambo ambayo baba yake alimwasai. Sasa hivi anayafanya kwa upendo, anafungua geti vizuri, yani hana shaka kabisa. Mama yake akamfuata leo, akamwambia kwamba nataka niongee na wewe. Akasema kitu gani mama? Akasema una kitu gani kinaendelea wewe pamoja na Steve? Akasema Steve, hamna chochote kinachoendelea. Akasema nawaona kitu ambacho mnafanya. Kuna kitu kinaendelea, unanificha. Akasema mama, hamna chochote ambacho kinaendelea. Ni kijana mzuri na nimeona kwamba sina haja ya kumchukia. Kwa hiyo nimeamua kuwa rafiki yake tu. Kwa hiyo hatuna chochote ambacho kinaendelea. Muone basi mama kama accept hicho kitu. Huko mzee leo alikuwa na nani? Na Eric kwenye gari, akaanza kumuuliza vipi plani zako ni zipi baada ya kupona sasa, maana likizo yako pia inaisha. Akasema unaendelea kusoma huko unaposoma au utataka kuja kusoma mjini? Eric akasema kwamba anatamani aende kumaliza tu masomo yake huko alipokuwa anasoma na maybe aje mjini kwa ajili ya kutafuta kazi. Basi mzee akasema haina shida. Akamuuliza pia vipi wewe na binti yangu kuna kitu gani kinaendelea? Eric akasema hamna, ni tumekuwa tuna bond, tunaongea kama marafiki na ni msichana mzuri ukiweza kumjua. Basi mzee akasema haina shida. Basi huku nyumbani leo mama ikabidi aongee na mzee sasa kwamba naona kama vile Sharon pamoja na Steve kuna kitu kinaendelea. Nahisi kama watu wana date. Unadhani ni kitu kizuri tuwaulize ama tujue, kwa sababu sidhani kama wanaenda kwenye mwelekeo mzuri. Mzee akasema sikiliza, nilichokuja gundua ni kwamba huyu Steve ni kijana ambaye anajielewa sana. Hawezi kufanya chochote kibaya kwa binti yetu. Na kitu kizuri ni kwamba anambadilisha Sharon. Sharon sasa hivi amekuwa ni binti ambaye at least anajielewa tofauti na zamani. Basi mzee akawa ameaccept kwamba hichi ni kitu ambacho ni kizuri kwa hao watu wawili. Mama akasema inabidi tuwaambie kwamba tunajua kwamba wanatoka pamoja basi. Mzee akasema sawa, tutawaambia, lakini hautaki kuwaingilia kwenye chochote, waache kama walivyo. Umeona? Basi huko upande wa pili leo Sharon anamwambia mshikaji kwamba mama aliniuliza leo eti mimi na wewe tuna kitu gani kinaendelea. He? Steve akasema pia hata mimi mzee wako aliniuliza kitu gani kinaendelea. Kakasema lakini hamna kinachoendelea, si ndio? Jamaa akakaa hapo akasema usiniambie hamna kinachoendelea, niangalie kwenye macho yangu alafu niambie hamna unacho feel. Basi hakuna ambacho kilikuwa kinaendelea kuongeleka hapo zaidi ya kukisiana kwamba wote wana feel. Mzee leo akawakalisha huku akawaambia kwamba najua hakuna mzazi anaweza akawaambia hichi kitu, lakini mimi sitaki kuwa mzazi mbaya kwenu. Najua kinachoendelea baina yenu nyinyi watu wawili, na najua nyinyi ni smart sana, hamwezi kuleta aibu kwenye hii familia. Sitaki kusema kwamba nawazuia, kwa sababu upendo ni kitu ambacho ni kizuri, na especially kama mnaona mna bond pamoja.
Nachotaka kuwaomba msilete aibu kwenye familia yetu, na najua Steve unaenda kusoma mbali na Sharon, umbali pia usiwe changamoto ya kuwafanya nyinyi mtengane, kwa sababu mnapendana. Kwa hiyo tengenezeni mazingira ambayo mtafanya baadaye yaje kuwa bora kwa ajili yenu nyinyi wote wawili, na msilete aibu kabisa kwenye familia. Basi wakawa wamejua kwamba mzee amewaelewa na amewapa baraka zao kwamba kama wana date basi wa date, lakini wasilete aibu kwenye familia. Basi wakawa wamefurahi kinoma. Leo ni siku ambayo Steve alikuwa anaondoka zake anaenda kijijini kwao kwa ajili ya kuendelea na masomo. Basi akawa amemkumbatia hapo Sharon. Sharon akasema nakumisi sana. Yaani kabla hujaondoka lakini nishaanza kukumisi. Jamaa akasema usijali, ni kipindi kifupi tu nitarejea na tutakuwa naonana kwenye likizo. Basi Sharon akasema haina shida, na mimi nitaendelea kukazana na masomo yangu, tutaonana baadaye. Basi wakawa wamekumbatiana hapo. Mzee akawa amemwaga Steve, Steve ameondoka zake na Sharon akamkumbatia baba yake kwamba amemelewa na amemruhusu kufanya ambayo alikuwa anataka kuyafanya na huyu kijana. Basi maisha yakawa yanaendelea kwa sababu Steve aliendelea zake kusoma huko na maybe baadaye alirejea na wakawa wapenzi na maybe walikuja kuoana, I don't know. Movie yetu kama imeishia hapa. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi ni Lucy K. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.